Alichofanya Fadlu ni vyovyote mpinzani anavyokuja. Ni maneno ya baadhi ya wadau wa soka hapa Tanzania ambao wameweza kufunguka baada ya Simba Sport Club kuweza kumtambulisha mchezaji kutokea Mamelodi Sundowns anayejulikana kwa jina kwa Neo Maema, kwa kudai kwamba kati ya Jean Charles Ahoua pamoja na Maema ni kwamba Jean Charles Ahoua atasimama kama mshambuliaji wa kati na Neo Maema atacheza kama mshambuliaji, atacheza kama namba 10. Kimsingi Fadlu Davis ameamua kuijenga Simba kama ile Barcelona iliyokuwa na Messi, Suarez na Neymar, au Real Madrid ile iliyokuwa na akina Karim Benzema, Bale na Cristiano Ronaldo. Kwa kuwa Jean Charles Ahoua anaweza kusimama kama striker. Nimewahi kuona training kadhaa za Simba, kocha huamua kumtumia kama mtu wa mwisho. Hata klabu yake ya Ivory Coast zipo mechi alikuwa akicheza nafasi hiyo. Alichokifanya Fadlu ni vyote vyote mpinzani anavyokuja, anao uwezo wa kuswichi mbinu ili kumumudu mchezo. Mnyama ana Neo Maema, Mpanzu na Ahoua, lakini akiamua anaenda na Maema, Mpanzu na Sowah. Fikiria hapo Bajaber, Kibu, Mukwala wote wanapiga jaramba nje. Alo, si mchezo, aliweza kuandika mdau huyo wakati akiweza kutoa tafsiri ambayo Fadlu Davis ameweza kuwaonyesha watu jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kutumia wachezaji hao. Mchezaji huyo wa Simba Sport Club ambaye ameweza kutambulishwa Agasti 21, basi aliweza kutambulishwa likiwa ni chaguo la kocha Fadlu Davis kutokana na uwezo ambao aliweza kuuona, huku ikielezwa kwamba wachezaji hao wana uwezo wa kujiswichi wenyewe, mmoja akawa mshambuliaji, mmoja akawa namba 10, lakini pia kuna wachezaji ambao wanaweza kuwa ni msaada zaidi pindi wanapokuwa pale mbele. Ikumbuke kwamba mpaka sasa Jean Charles Ahoua yeye ndiyo mfungaji bora mpaka sasa, ambapo mpaka sasa anaingia kwenye ligi wakiwa bado hawajapewa zawadi zao ambazo za msimu uliopita. Hivyo mchezaji huyo anaweza kuwa na combination nzuri zaidi akiwa na Jean Charles Ahoua, Mukwala pamoja na wengine.